Today we are rolling out this program. The whole idea, the whole purpose, we designed this program so that we create for you an enabling environment for you to stay at home. We will defeat the purpose of all the effort that has been put here, all the contribution that has been brought forward. If we bring you food at home, we bring you essential medicines at home, we bring you water close to you or at your home, and you still find a way of leaving your house. For me, I appeal to all of you. We had said earlier that we will do all that we can to make you comfortable at your house, because we understand that majority of you have to struggle to earn your meal during the day. So we are rolling out this program today. We've been knocking at your doors. We have mapped every household. We know the names, we know who they are, how many they are. And the volunteers that are led by Mahmoud of Red Cross shall be knocking on your doors. Tafadhali, usitupatie tena sababu ati huwezi kukaa nyumbani unaenda kutafuta chakula. Chakula tunakuletea nyumbani kwako. Na hali vile iliyopo sasa ni kugumu sana. Lazima muelewe ni kugumu sana. We are at a point ambaye kwa miji mingine inaitwa the point of community transmission. Yaani hii corona iliyoko Mombasa sio tena ya kuletwa. Mtangoja mpaka lini ndio muelewe? Ama unangoja mpaka kuingilia nyumbani kwako? Some of the people unfortunately never believed kama corona iko mpaka walipopata familia zao ndio sasa wanaanza kusema kumbe ni reality. Let me tell you, iko na iko milangoni kwetu. Haina mahesabu mingi, si rocket science. The more you move, the more you spread corona. Na watu wetu ni maskini, that you must understand. Kama watu matajiri wanalia katika dunia hii, viereje maskini? Viereje. So watu waelewe, serikali, viongozi, kila mtu anafanya bidii, lakini pia wewe ujifanyie mwenye bidii. Mimi nashangaa watu wanashindana. If you go to the market, you try and provide an alternative for them, mtu anakuambia bado ni haki yake. Haki gani? Haki gani hii? Wataka kuwa kuuza tomato yako utauza. Wewe uko tayari uwe maiti lakini bado unataka kuuza. How do you benefit when you're dead? Has been put in that bag is food that is sufficient to feed a family of 5 for 30 days. Yaani chakula iliyoko kwa begi hii, chakula iliyoko kwa begi hii kuna mchele, unga wa sima, pojo, mafuta ya kupikia, sukari, chumvi, paracetamol ama tembe za homa. Ukisikia kama una kihoma kidogo, kuna tembe pale ndani. Kuna sanitary towel ya dada zetu, kwamba usio lazima utoke ukatafute, tumekuwekea hapo, ambayo inakupatia kutumia kwa zile siku zikija kwa mara mbili ama zaidi. Na kuna sabuni pia ya kuoga ambaye ama ya kutumia bar soap. Bar soap, you can either shower with it or you can wash stuff with it. Unaweza hata kufulia, sivyo? Ndio usiwe na sababu ya kutoka. In Mombasa County government here, there are places that have never been able to get water for many years. But I can tell you, today we have found water in many places.
Hii chakula minajili yake ni kusema mtu abakie nyumbani, imsaidie abakie nyumbani. Hii ndio maana ya hii chakula, sio kwamba upewe chakula na tena utembee. Tumekuwa na shida sana hapa Mombasa, watu kutotii mambo ya curfew na watu kutotii ile sheria ya kuweka social distance. Tumekuwa na shida sana, Viongozi wamejaribu. Nimeona umoja ile iko hapa, mimi sijawahi kuiona mahali ingine. Viongozi wamejaribu kumobilize chakula, kupeana ujumbe na kila kitu, lakini mwananchi ambaye anatakikana kulindwa na kukingwa dhidi ya hii ugonjwa, baadhi yao wamefanya vizuri, lakini kuna wengi bado hawajaelewa maana yake. Na sisi tutaanza kucombine ile mambo ya kuongea na pia mambo ya enforcement. Na hata leo hii kuna watu wengi sana wameshikwa upande wa Kisauni, Makanga na wengine wanajaza watu kwa magari. Lakini shida pia ni kwamba wanashikwa, mahakama haifanyi, kule sela tutaki tuwajaze, mpaka wale wanaoshika wanauliza tuwafanyie nini, wako wengi. Nasema tafuta mbinu. Kuna mbinu nyingi ya kuweka mtu aone hii kazi sio rahisi. Kwa hivyo hiyo enforcement itaongezwa, sababu tunataka watu wakae nyumbani, tunataka watu wavae mask, watu wa obey mambo ya social distance. Hiyo ndio njia tu ambayo labda mwananchi mwingine atapata kuielewa. Lakini nashukuru kwa hizi juhudi zote, na mimi nataka kuhakikishia kama agent wa national government hapa, tutasaidiana pamoja kuhakikisha chakula inapeanwa kwa njia nzuri. Wale wanapeana chakula wako na ile amani ya kutosha wakipeana, na hakuna watu ambao watajikusanya. Unajua mheshimiwa, saa ingine chakula ikiwa kuna temptation ya watu kuja kujikusanya, lakini tutajaribu kuzuia watu wasijikusanye. Kila mtu apewe chakula akiwa ndani ya nyumba. Kwa hivyo la mwisho ni kuhimiza wale wananchi beneficiaries, hakuna chakula utapewa kwa street. Funga mlango yako, ulale, mlango wako utabishwa, utapewa chakula yako ndani ya nyumba. Mtu ukiwa nje utachukuliwa hatua. Subiri ndani ya nyumba yako mpaka ipishwe, upewe chakula chako.
Sasa angalia, usiku mtakwenda nyinyi wenyewe.
Now currently the parcels that are ready, the ones that we have done for the county is about 14,000. Today if you do about 5,000 or 6,000, the number may be 20.
First of all, let me introduce the team that has been led by Mr. Abdul Samji, our chairman. And in fact, I should allow him to introduce the team because you work with
Said Bajaber on the left of the governor, Mahmoud From the Kenya Red Cross, Mr. Qureshi behind here, Faraj. Today, I would like to thank all the committee members for the excellent work they have done, especially the food committee, which is led by Said and Kalpesh.
Kupendana na Mwenyezi Mungu atupatie sababu ya kupunguza hii maradhi tuondokee. Wale ambao vijana wajaoa, Mungu ajalie waoe pia. Wale wasichana ambao hawajaolewa, Mwenyezi Mungu pia asaidie nini waolewe, sivyo? Ili tuzidi kushikana kama
Tuweze kuepuka corona. Tunasubiri wakati wote ule. Getting ready for the flag off now. Countdown is going on now. 5, 4, 3, 2, 1, go! Yes, pass, vigelegele viendelee huko nyuma, nawapenda sana. There goes the truck ya kwanza kabisa ambayo inaondoka hapa kupeleka chakula kule mashinani. Kumbuka 50,000 households kwanza zita benefit, kisha